Dr. Benjamin Joseph Kasanzu ambao haitakiwi kutoa fedha kwa ajili ya aidha kupata huduma kwa haraka au kupata huduma zaidi kwa sababu ya kutoa chochote. Kwa hiyo tunapinga rushwa, hatuisapoti rushwa, na ofisi ya mganga mfawidhi muda wote iko wazi kusikiliza hizo kero. Yeyote atakayepata changamoto kama hizo, naomba afike ofisini kwangu kwa ajili ya kufanya utatuzi. Tena naomba kwa kusisitiza zaidi kwamba unapopata sintofahamu yoyote ile, sintofahamu yoyote kichwani kwangu, ofisi yangu iko wazi muda wote wa kazi, hata nje ya kazi. Kwa muda ambao ni tofauti na kazini, ningeomba na ningependa nipatikane kwa mawasiliano yafuatayo. Nipata kero yoyote especially ya rushwa na zingine nyingi tu za kiutawala katika taasisi yangu, ningeomba ni tuwasiliane kwa namba zifuatazo: 0657 784 258. Narudia tena, kwa changamoto yoyote ile ya rushwa kituoni kwangu na changamoto zingine za kitaasisi, naomba tuwasiliane. Kwanza wanafika ofisini kwangu, niko muda wote, napatikana muda wote. Kama tutakuwa na changamoto kutopatikana, basi tuwasiliane kwa simu 0657 784 258. Hiyo ni namba ya mganga mfawidhi wa kituo cha afya ambaye ni mimi. Pia kwa sababu kama wilaya ya Mbogwe hatusapoti, hatu encourage vitendo vya rushwa kwenye taasisi, mnaweza mkawasiliana na mkuu wangu wa idara, katibu wetu wa afya kwa namba 0752 54 52 42. Narudia namba ya katibu wa afya 0752 54 52 42. Pia kwa changamoto hizo hizo, kama itashindikana kupata ufafanuzi kwa watu wafuatao ambao tumeshatoa namba zetu, mganga mfawidhi wa kituo pamoja na katibu wa afya kituo, unaweza pia ukawasiliana na mganga mkuu wa wilaya kwa namba ya 0763 91 85 68. Narudia, namba ya mkuu wa idara ni 07, namba mkuu wa idara wa afya ni 0763 91 85 68. Karibuni na muda wote tuwasiliane, tutafutane kwa changamoto zitakazojitokeza.
Kuna kipindi nilikuja kujifungua na mimi pia hapa. Changamoto nilizokutana nazo hizi kwa kweli sikufurahishwa nazo. Mara daktari anaomba rushwa kwanza. Una chochote? Kama hauna chochote unaachwa kwa kwanza, unaachwa. Hakujali, lakini kama una chochote ndio ndipo anakujali. Nilijifungua sawa, lakini nilikuwa matatizo kidogo, mara niambiwa nje sehemu za uzazi umechanika, unatakiwa ushonwe, leta kwanza hela ndio tukushone. Kama huna hela unaacha. Nesi mmoja alinikaripia sana, sikufurahishwa kwa kweli. Niliambiwa nyuzi 3 shilingi 15,000, na pia nikaambiwa mipira 10. Na kipindi kimefika, nilifika saa 6 mchana na saa 7 kamili nikajifungua. Lakini nimeambiwa kwamba toa kwanza shilingi 10,000 kwa ajili ya mipira. Na mipira leo tumia ni mipira miwili tu. Ile nyingine nikaambiwa toa kwanza hela. Niliposema kwamba hela si baadaye nitalipa, mimi akasema hivi, toa kwanza hela sasa hivi. Kabidi nimpe shilingi 9,000. Mipira leo tumia ni mipira miwili tu. Na baada ya kuanza kunihudumia tena hela ya sindano ikawa imekosa kidogo, nikamwambia mume wangu subiri Yuko pale nje wazungumze naye alionileta. Akasema hiyo nesi nakuacha. Kama utakuwa na hela ninakuacha. Hiyo nesi akaniacha hivyo hivyo. Ila nimeshajifungua mtoto ameshamchukua amemhifadhi sehemu husika. Nikabaki hivyo hivyo. Tunajidai ni jeuri, ngoja nikuache. Nikaachwa kweli. Nimekaa hapo sasa nguvu nikawa nimeshamaliza. Akaniambia kwamba kama utatoa hela sasa hivi na unakuwa ni msumbufu na kuacha. Nikaachwa kama lisali zima nimelala tu hivyo hivyo. Baadaye sasa kafika tena na umeme umeshaenda. Subiri sasa tukuhudumie, ndio kuanza kuniforce hivyo, yani kuanza kunichoma sindano, hata ganzi hamna. Kanichoma hivyo, kanishona, kamaliza, akaniambia utasafisha mwenyewe.
Kwa majina naitwa Lefina Fredrick kutokea mtaa wa Iramba. Kuhusu huduma ya hapa, nilikuja kweli kujifungua hapa. Tulipofika hapa wakanipima mara ya kwanza, wakasema njia bado. Nikarudi tena kwenye mazoezi, nikaenda nikapiga mazoezi, nikaenda mamangu aliokuwa amenipeleka akaongea na nesi mmoja, akamwambia nesi, naomba umsaidie mwanangu anahangaika, umpime tena uone kama njia imekuja. Ndio nikaenda kupimwa, nikakuta tena bado njia. Ya tatu sasa naenda kupimwa, nesi mmoja mwenye mimba akaja kunipima, akaanza kunitukana matusi makali, akanipiga makofi, akaniambia wewe, kaa vizuri, ukiua litoto lako sisi hayatuhusu wala hata hatujali chochote kabisa, utakoma we mwenyewe. Hivyo nikawa nimeinuka nikarudi tena kwenye mazoezi, maana njia ilikuwa bado. Baadaye kuna nesi, kuna dokta mmoja wa kiume ndio aliyenisaidia kila kitu mpaka kujifungua. Alinisaidia kabisa, nilijifungua salama, ila nilimpa hela kidogo tu kwa sababu alitoa msaada. Vifaa nilikuwa nina mipira 7, ila huyo au manesi walisema hivi mipira 7 haitoshi, niongeze mingine, kwa sababu hela ilikuwa imeisha, sikuongeza. Huyo baba aliyenisaidia nikajifungua salama ndio aliongeza mipira.
Kwa jina.